Kama watafahamu ukubwa wa Allah na uwezo wake, basi waamini yale wanayoambiwa. Thumma, kesha, lamma wasafa alqur'ana, baada ya Allah kuisifia Qur'ani kama alivyoisifia, birifati wal azama, kaisifia Qur'ani kwamba cheo chake ni cha juu. Qur'ani imetukuka, Qur'ani ni kitu kikubwa mno. Atba'ahu bisharhi azamati llahi wa jalalihi, baada ya kutuonyesha utukufu wa Qur'ani, aya zinazomalizia mwisho amefuatisha Allah kututajia, kutufafanulia ukubwa wake yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu alionao kwenye ulimwengu huu. Faqala, Allah akasema, huwa Allahu, huyo aliyekuleteeni maneno haya ni Allah. Hayo maneno ya Allah. Huwa Allahu, huyo Allah, alladhi la ilaha illa huwa, ambaye munaambiwa mumwabudu peke yake, musimshirikishe na chochote. Allah ambaye hakuna anayestahiki kuabudiwa hapa duniani ila yeye. Alimul ghaibi wa shahada, Allah anajua mambo yaliyofichikana na anayajua mambo ya dhahiri yenye kuonekana. Huwa jalla wa ala, huyu Allah ambaye ni mtukufu na mwenye cheo cha juu, alilahu almabudu bihaqin, ndiye Mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki. La ilaha, hapana mola wa kuabudiwa kwa haki, wala rabba siwahu, wala hakuna mola mlezi anayeuendesha ulimwengu huu ila yeye. Ulimwengu huu ni milki ya mola mmoja, ndo yeye peke yake. Mola huyu alimul ghaibi washahada, anajua mambo yaliyofichikana. Kitu cha ghibu au ghaibu hakiko kwenye presence, na wakati mwingine huwezi kukihisi, huwezi kukiona. Kwa hiyo kuna vitu hatuvihisi, hatuvioni, hatujui ladha yake, hatujui aini yake, lakini vipo. Allah anavijua vitu vilivyofichikana. Anajua ulimwengu wenye vitu abstract ambavyo havionekani, havihisiwi, anavijua Allah. Alimul ghaibi washahada. Ashahada ni vitu ambavyo viko shahid, present, vinaonekanwa. Anajua Allah kwenye ulimwengu huu vitu vilivyojificha, na anajua Allah kwenye ulimwengu huu vitu vilivyodhahiri vinavyoonekana. Vyote kwake yeye sawa sawa. Kama anavyovijua vinavyoonekanwa, ndo hivyo hivyo anavyovijua visivyoonekana. Alimu sirra wal alana, Allah anajua siri na dhahiri. Yaalamu ma ghaba anil ibadi, Allah anayajua yote ambayo yamejificha kwa viumbe wake. Viumbe hawavioni au viumbe hawayaoni. Allah anayajua mambo ambayo viumbe hawayaoni. Mimma lam yubsiruhu, katika mambo ambayo hawa wenye macho hawayaoni au hawavioni. Allah anaona kila kitu. Wama shahaduhu waalamuhu, na Allah anayajua mambo ambayo viumbe wanayashuhudia na wanaelimu nayo, wanayashuhudia na wanayajua, Allah anayajua. Na kuna mengine viumbe hawajayashuhudia na hawayajui, Allah anayajua. Anajua kila kitu. Huwa arrahmanu rrahim, Allah ni mwenye rehema, anaendesha ulimwengu huu na hajamnyima haki kiumbe yoyote, anayemkubali na anayemkataa. Rahmani ni jina la Allah linalotaalaki na jinsi anavyouendesha ulimwengu wake huu kama mfalme, na hajamnyima haki yake yoyote, wanaomkubali na wasiomkubali, waumini na makafiri, watenda mema na watenda maovu, wote anawahudumia tu kama kawaida, chini ya jina lake Rahmani. Kwenye hayo hana ubaguzi. Kafiri humpa riziki zake, na mumin humpa riziki zake. Kafiri anamuhifadhi kama anavyomuhifadhi mumin kwenye maisha haya ya muda ya duniani. Arrahim pia ni jina na sifa ya Allah. Yeye ni mwingi wa rehema, atawarehemu wale wanaostahiki kurehemewa. Huwa taala, yeye Allah aliye na utukufu, dhurrahmatil wasi'a, ni mwenye rehema kunjufu, fi dunya wal akhira, duniani na akhira. Rehema zake zimekienea kila kitu duniani na akhira. Huwa Allahu, huyo Allah, alladhi la ilaha illa hu, ambaye hakuna mola anayestahiki kuabudiwa ila yeye. Karara lafdha, Allah amekariri matamko haya, anayarudia rudia. I'tinaan bi amri tauhidi, anatilia nguvu jambo la kwamba anayestahiki kuabudiwa duniani ni mmoja, ndo tauhidi hiyo. Anakariri maneno hayo kuonyesha msisitizo kwenye mada hiyo. Ulimwenguni hapa, mbinguni na ardhini, anayepaswa kuabudiwa ni mmoja tu pekee, ndo yeye. Yani la maabuda wala rabba siwahu, hakuna mwingine anayestahiki kuabudiwa wala hakuna ambaye anapaswa ategemewe, kwa sababu yeye ndiyo mlezi, mwendeshaji wa mambo, ila yeye mmoja peke yake. Anakariri kwa kutilia mkazo maana hiyo, anayepaswa kuabudiwa, kutegemewa katika ulimwengu huu ni yeye peke yake. Huyo Almaliku ndiye mfalme. Kama mna wafalme wenu hapa duniani, basi yeye Allah ndiye mfalme wa wafalme wote. Malikul mulki, mfalme wa wafalme. Almaliku lijamii lmakhluqati, Allah ndiye aliye na utawala, ni mfalme juu ya viumbe wote. Malaika ni viumbe wake. Ulimwengu wa malaika hatuuelewi sisi, lakini Allah anauelewa na ndiye aliyeumiliki ulimwengu wa malaika, na yeye ndiye anayetegemewa na malaika hao. Na malaika ni wengi kwa idadi kuliko sisi binadamu na majini tukichanganywa pamoja. Sasa maisha ya ulimwengu wa viumbe hao anayejua Allah peke yake. Sisi hatujui malaika wakoje, wanafanyaje shughuli zao, wanaishi vipi kwenye ulimwengu wao. Kwa hiyo Allah huwa rabbul malakuti, Allah ndiye Mola mlezi wa ulimwengu wa malaika. Anajua Allah na ndiye anayeutawalia ulimwengu wa majini. Huwa rabbul januti, Allah ndiye Mola mlezi wa ulimwengu wa majini na mambo yanayotaalaki na maisha yao. Sisi hatuwaelewi viumbe hao, lakini wapo na tunaamini wapo. Allah mmoja ndo anayeuendesha ulimwengu wa viumbe hao. Huwa almaliku maliku annasuti, Allah ndiye mfalme wa ulimwengu wa watu. Sisi watu na kabila zetu zote duniani tunatokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, na Allah ndiye Rabbu wetu anayeutawalia na kuuendesha ulimwengu wetu sisi binadamu. Allah huyo huyo ndiyo maliku alhayawanut, ndiye mfalme wa ulimwengu wa wanyama, hata wale ambao wala hawatutegemei sisi kwa riziki zao. Allah ndiye anayeutawalia ulimwengu wa wanyama, na kila mmoja akampangia maisha yake, riziki zake na kitu chake. Kwa hiyo Allah ndiye Mola wa walimwengu. Ukisikia alamin, Rabbul alamin, Mola mlezi wa viumbe vyote ulimwenguni, mbinguni na ardhini, yuko hivyo, na yeye peke yake ndiye anayestahiki kuabudiwa kwa haki, sio mwingine. Allah cheo chake hicho. Almaliku li jamii almakhluqati, Allah ndiye mfalme aliyemiliki ulimwengu mzima wenye aina zote za viumbe.
Almutasarrifu fi khalqihi bil amri wan nahyi, Allah ndiye anayefanya tasarufu kwenye ufalme wake kwa viumbe wake wote, akaamrisha atakalo na akakataza atakalo. Nataka hivi na sitaki hivi, ni Allah peke yake. Walijadi walidami, Allah huyo huyo ndiye anayemiliki suala la kuleta na kuondoa. Kama kuna viumbe wanatakiwa waondoke, kazi zao zimeisha, Allah ndiye anayemiliki kuwaondosha kwao. Na kuna wengine wanatakiwa waumbwe, waletwe, Allah anaumba akawaleta kwenye uwepo kwa haja zake mwenyewe anazozitaka. Ni Mola mmoja tu, Almaliku, yeye ndo mfalme. Alqudusu, mfalme huyu ni mtakatifu, hakosei, hadhulumu, hapendelei, hasahau, halali, na hakuna kinachofanyika kimakosa chini ya ufalme wake. Mambo yote anayafanya effectively, perfectly, efficiently. Alqudusu ni mfalme mtakatifu, hafanyi makosa. Yani Alqudusu maana yake almunazzahu anil qabaihi wa sifati alhawadithi,